Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tunakwenda kuangalia dua ambayo inakwenda kuondosha mabalaa 99. Ni dua muhimu sana ndugu yangu wewe Muislamu na hata wewe ambaye usiokuwa Muislamu, kwa sababu chaneli yetu hii wanafuatilia Waislamu na wanafuatilia wale ambao wasiokuwa Waislamu. Dua hizi za daf'ul balaa ni nzuri sana mtu kuzijua, ambazo zinakinga mabalaa. Na nikwambieni ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilisha kadari za Allah isipokuwa ni dua. Dua ndio inaweza kubadilisha kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua tu. Mathalan, labda Allah kapanga kuna jambo likufike, kapanga labda kuna ajali uipate, kapanga labda kuna tatizo likukute, lakini kwa dua peke yake, kuomba sana dua, basi zile dua zinakwenda kuondosha yale majanga na mabalaa ambayo Mwenyezi Mungu alipanga wewe yakufike. Dua peke yake ndio inaweza kubadili kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo biidhnillahi Ta'ala nawaleteeni hii dua ambayo inaondosha mabalaa 99. Na dua hii, wewe mzazi wa Kiislamu ambao unanisikiliza hivi sasa, ni vizuri ukawa unawafanyia wanao dua hii aidha kila mwaka ama kila baada ya mwezi mmoja ukawa unawafanyia. Aidha unaweza ukawasomea ama ukayasomea maji, alafu yale maji wakatumia kunywa watoto wako, pamoja na wewe mwenyewe ukajifanyia dua hiyo, inakuwa ni nzuri, ni nzuri sana. Lakini vile vile kwa wale ambao wenye vyombo vya moto, wenye labda unatumia boti ama una meli, una pikipiki, una gari, una usafiri wote, chombo cha moto, unaweza dua hii ukaitumia ukaweka katika lamination, alafu ukawa unaweka pale katika gari yako. Sio mbaya shekhe, sio mbaya kufanya hivyo, na wala sio ushirikina shekhe, ile ni dua ya daful balaa. Au la, basi unaweza ukawa kila baada ya mwezi mmoja ama kila baada ya miezi mitatu ukawa unasomea maji, alafu ile maji ukawa unaoshea, unamwagia katika ile gari yako, kuondosha nuhusi, kuondosha shari mbalimbali, kuondosha, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na mabalaa ya barabarani na kadhalika na kadhalika. Ni dua moja muhimu sana sana hii. Ndio maana waombe ndugu zangu, usidharau, ichukue hii na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi Ta'ala. Na hii dua mimi natoa ofa, nitatoa ofa kwa atakayetaka nimtumie, nitakutumia shekhe wangu, nitakutumia kwenye WhatsApp. Wewe unaweza kwenda kuitoa ukaiweka katika lamination pale. Anayejua Kiarabu namtumia kwa Kiarabu, asiyejua Kiarabu basi naweza nikamtumia kwa Kiswahili. Hii ofa ninatoa kwa watu 200. Natoa ofa hii leo kwa watu 200. Wakitimia 200 basi, kwa sababu ile kutumatuma nako ni kazi shekhe. Kwa hiyo wakitimia watu 200 basi. Kwa hiyo wewe ambao umesubscribe video hii, ukipata tu darasa hii, basi mtumie message yako na kutumia dua yako hapo hapo. Na namba za kutuma ili upate hii dua ni mbili. Namba ya kwanza ni ya Vodacom ambayo ni 0793 052 052, 0793 052 052, na Tigo au Yas. Twende na namba ya Airtel. Na Airtel ni 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Ukituma ujumbe wako basi ninakutumia dua hii. Yule ambaye anataka kwa Kiarabu namtumia kwa Kiarabu, ama yule ambaye mwenyewe anapenda kusoma lakini hajui Kiarabu, basi naweza nikamwandikia Kiarabu cha Kiswahili ili awe anasoma yeye mwenyewe. Lakini yule ambaye labda anataka atoe katika lamination, labda aweke kwenye gari yake, kwenye nini, basi ni vyema nikakutumia kwa Kiarabu ukaitoa, alafu kawa unafanya hivyo inshallah. Ila wewe ambaye unaikaa Dar es Salaam, ukiitaka nikupitie moja mkononi, utanipigia simu, utakuja nitakupatia mkononi biidhnillahi taala. Twende sasa nikaisome, na nitaisoma kidogo kidogo, nitaisoma kidogo kidogo ili yule ambaye anataka kuandika, kuna mtu mwingine mtaalamu anaweza akasikiliza huko anaandika, nasikiliza huko anaandika, unaweza ukaichukua biidhnillahi taala. Ni hii hapa. Inasema idh yughashikum nuasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai liyutahhirukum bihi wa yadhhiba ankum rijsa ash-shaytani waliyarbata ala qulubikum wa yuthabbit bihi al-aqdami. Kisha nasoma innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirukum tatahira. Narudia tena inshallah kwa mara ya pili. Inasema idh yughishukum an-nu'asa amanatan minhum wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirukum bihi wa yadhhiba ankum rijsa ash-shaytani waliyarbata ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Kisha nasoma innama yuridukumullahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirukum tatahyira. Hizi ni aya za Qur'ani ambazo mbili nimesoma na nitakutajia mwishoni zinapatikana katika sura gani, unaweza ukatafuta mwenyewe ukaenda kuzisoma huko inshallah. Baada ya maneno hayo au baada ya kusoma aya hizo, sasa utakuja kusoma kumalizia dua hii, na dua hii utaisoma mara 100. Zile aya unasoma mara 7, alafu dua hii unaisoma mara 100, mara 100. Isikilize kwa makini sana, mimi nitairudia mara 3. Isikilize kwa makini sana, mimi nitairudia mara 3. Ndio maana nikasema dua nzuri ichukue ndugu yangu. Naanza. Utaanza bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi subhanallahi wa tabarakallah rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nitairudia tena kwa mara pili. Nitairudia tena kwa mara pili. Na kwa nini leo nakuletea dua hii shekhe wangu? Nitakwambia tukio limetokea. Lilitokea tukio hili Mwanza. Mwanza shekhe. Kabla sijakupa ile tukio, niwakumbushe tena ndugu zangu. Tumeeleza kipindi chetu cha nyuma kwamba tunahitaji tupate mwenye uwezo kutununulia simu ya maana kidogo kwa ajili ya kurekodia. Simu ambazo tunarekodia uwezo wake simu nzuri sana kwenye kamera. Ziko simu ambazo kidogo bei zake zimesogea. Nataka japo ya mtumba tu, na kuna simu tumeiona ya mtumba inatufaa ambayo ni 500,000 tu kwa hela ya Kitanzania, kama dola 200 hivi, kitu kama hicho. Niombe inshallah kama atapatikana muumini yote akatununulia, na sio lazima unikabidhi pesa, ununulie, unipigie niambie ni aina gani, nitakutajia ukatuchukulie, tuje tuichukue, tufanyie kazi ya Allah. Shekhi wangu, tukihitaji makamera nini, itahitaji vitu vingi, itahitaji upate kamera, upate laptop, upate nini, shughuli yake inakuwa nzito, lakini hii inarahisisha mara moja, kazi inakuwa imeisha. Kwa hiyo tukipata simu yenye ubora itakuwa vizuri sana, na huyu atakayefanya zoezi hili, na mimi binafsi yangu sitamwacha hivi hivi. Wallahi nitamfanyia dua yake ya siku 3, tena itakuwa ni usiku. Nitaamka usiku kwa ajili yake, kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kupata simu hiyo kwa ajili ya kufanyia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, twende sasa nikakusomea tena mara pili. Hii dua inasoma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, la ilaha illa Allahul Halimul Karim, Subhanallahi wa tabarakallah rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dua hii miezi kadhaa nyuma nilikuwa katika mji wa Kahama. Katika mji wa Kahama, miongoni katika watu ambao walikuja kunitembelea, kuna bwana mmoja alifuata pale dua. Ilikuwa anatokea mji mmoja huko ndani kabisa kunaitwa Makitolio. Nimefika Kahama ile asubuhi yake nirejee Dar es Salaam. Kuna bwana akaja kwa ajili ya kupata dua na kupa tukio kutokana na dua hii sasa. Ile bwana baada ya kufika pale akanambia tatizo lake na nini, tukafanya dua zake zingine zile. Baadaye akasema, Sheikh, mimi kesho nasafiri. Nikamwambia sawa basi, acha tufuate, hata mimi mwenyewe nasafiri, acha tufanye dua za dafu balaa, za kuondosha mabalaa. Ndugu yangu Muislamu, dua tuliyosoma ni hii. Tuliisoma hii dua kwa idadi maalumu, kisha baada hapo yeye akaondoka zake kujiandaa, kesho anaelekea Mwanza.
Na mimi kujiandaa kurejea Dar es Salaam. Yule bwana gari alokata tiketi ikawa imemwacha shekhe. Yule kuangalia vizuri alijua gari inaondoka saa 4, kumbe gari inaondoka saa 2 shekhe. Ikamwacha ile gari. Akapoenda kuwaomba wakabasi tukubadili gari imeondoka, basi tukupa gari nyingine ya saa 6. Yule bwana akabadilishwa tiketi kupewa gari ya saa 6. Shekhe wangu, unajua kilichotokea nini? Ile gari iliondoka asubuhi ile imepata ajali sehemu moja kutoka Tinde kwenda mbele. Ile gari imepata ajali shekhe. Ajali mbaya sana, ilikuwa hizi tata hizi shekhe. Pata ajali mbaya sana shekhe. Angalia dua shekhe hizi. Tunafanya dua, jamaa akata tiketi kaandikiwa saa 2, lakini yeye kwa macho tunaona kama ni saa 4. Sasa angalia jinsi gani dua inavyomuokoa mtu mbalaa. Angalia jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokutoa katika hali ambayo Mungu kishaiandaa tayari. Yaani kama kitu Mungu amekiandaa cha ajali, basi Mungu anakwenda kuibadilisha kadari kwa dua shekhe wangu. Ndio maana nikasema dua hii ni nzuri wafanyie vijana wako nyumbani kila mwezi baada ya mwezi mmoja. Dua hii ni nzuri ukafanya wewe mwenyewe kila baada ya mwezi mmoja ya daful balaa. Na dua hii ni kupe siri ndugu yangu, hata kama kuna mtu anakusudia kwa mabaya, maana kuna watu wanahangaika kwa waganga kwenda kuwafanyia watu mambo mabaya. Shekhe, dua hii ukisoma hii, kama kuna mtu anakushughulikia anakutafuta kwa mabaya, shekhe, kama akapewa tarasimu, kama akapewa hirizi, kama akapewa nini, chuma lazima kimrejee mwenyewe shekhe. Nakwambia mimi, ndio maana kwamba hii dua ichukue shekhe, usidharau, ichukue, nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishe hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua. Na yule ambaye hajasubscribe basi subscribe. Faida yake kwamba kila darasa tukulileta unakuwa mwanzo wa kupata somo na darasa kama hilo biidhnillahi taala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.